Shika shika.
Kiswahili utapiga Kiswahili. Hiyo hiyo.
Utabeba.
Hiyo hiyo Kiswahili tu.
Niaje brother?
Boss, I'm fine.
You good? Welcome.
Thank you.
Okay, jamaa. You ready? Mkono niseme. Ah, nipeni hizo mic zote. Alafu mtakuwa
RJ.
Yes, my man.
free kutunusa sawa. Mko sawa? Sasa, so how you brother? You good?
I am fine.
Welcome. This is Mombasa.
Thank you.
Is it your first time?
Yeah, it's my first time.
First time.
Yeah.
How is the weather?
Can you talk Swahili, please? Swahili is simple for me. The English is difficult. I talk only French and Swahili from Lubumbashi.
Okay.
Tuongee Swahili, please.
Tuongee Kiswahili.
Kiswahili tu.
Okay. Weather Mombasa na ya Kongo unaionaje so far Miranda?
Nafurahi mbele ya kwanza naona batu ni beko bien, beko vizuri sana kuanzia ku Nairobi kufika na huku banipokea mzuri na inaleta furaha pasi sisi tunakuwa kupika kufurahisha watu na muziki tunapenda, tunakuta watu na ile feeling.
Aha. Eh. Usio. Hebu mimi swali moja ambalo la Kiswahili nataka nikuulize. Nimeona page yako ya Facebook. Your page on Facebook. Uko na over 130,000 K followers. But hufollow mtu hata mmoja, why?
Please uliza slowly slowly, unaenda.
Kwa nini anauliza?
Okay, let me.
Anauliza kwa nini hufuati mtu yote kwenye mitandao ya kijamii?
Ah, okay.
Yes, you don't follow any.
No, umeona sisi tunakuwa watu wa mingi wanakuwa wanatupenda sisi.
Yeah.
Sasa kama wewe unakuwa na chakula mtu unasema na mfollow ye, naacha mwingine, mwingine atasikia mubaya. Basi nisifollow mtu nibakie tu vile vile.
Na maybe kwa namna moja au nyingine huoni kama labda unavunja moyo ambao wanakufollow?
Haiko vile ule ananipenda mimi ataitika na mambo nakuwa natumikia.
Aha. Sure.
Kama mimi nafia kufurahisha wewe na furahishe mtu mwingine nakuwa mubaya. Sasa mimi natumikaka juu furahishe mtu yote. Sasa mfurahisha mtu yote samwa nongopaka kufollow watu wa mingi.
Au sio? Labda kuna kitu kimoja ambacho ushakisikia kuhusu wa Kenya ama kuhusu Kenya ambacho sasa hivi umefika na unataka experience, labda ni kitu gani?
Inakuwa mbe kuperform ile ndio mambo ya kwanza ka utaona nzenze ndio banaita Mswahili. Ah, guitar.
Sure.
Tunakuwa nayo juu ya kufurahisha, tunakuwa ni kupika mziki, tunakuwa ni kufurahi. Tunaona Afrika inakuwa na mambo mengi, lakini kufurahi, kucheka pamoja ndio inakuwa kitu first kwangu mimi.
Au sio? Okay.
Lakini wale wote watakuja kuniona kuperform watafurahi sana, watafurahi sana.
Au sio? Maybe so far so good labda umeangalia ni msanii gani ambao unaweza work naye so far wa Mombasa ama wa Kenya?
Kwa Sauti Sol kuna kwa wa mingi mekwetu sawa wetu tunasikia sana sana, lakini kuwa mingi ni kuku wengi lakini wetu tunasikia sana ni Sauti Sol.
Any question from that side? Swali lolote?
Tegemea kwao na huku tofauti yake ni nini?
Labda mziki tofauti ya mziki wa kwenu wa Kongo na huku so far unaweza ongeleaje?
Yote nakuwa ni muziki yote ikuwe ya ku USA, ikuwe ya ku Europe, ikuwe ya ku Afrika, muziki mbele ni moja tu.
Au sio?
Sasa kuna kwa sasa ile tunaita simu yetu culture, kunakuwa ma village ya kuachana achana, yote nakuwa na nani yayo, so
Okay.
ndoto yetu na mile mimi nakuwa na haiko muziki ya Kinshasa ile unasikia Kinshasa.
Okay, sasa.
Isi mimi nakuwa na muziki aina ya rumba, lakini nakuwa na afro.
Au sio?
Nakuwa na afro kwetu Katanga, Katanga province inakuwa tunasikia mingi mingi afro mingi.
Au sio? Eh, bwana, karibu sana Kenya, karibu sana Mombasa. Labda pia tuambie watu ni sasa umekutia nchi kimekuleta Mombasa so far ambacho watu watakupata wapi na vile utaonekana.
Mitakuya ku taperform huku lakini na njine nyao manager ndio alipanga mambo yote, mimi sijajua mzuri mambo yote lakini boss
Okay.
Yo.
manager nani hotel mambo yote itakuwa ni wapi? Ni
Okay.
Moonshine Reef Hotel.
Moonshine ya Moonshine Reef Hotel.
Okay.
Sawa.
Watu wakuwe wa mingi wa mingi watafurahi.
Thank you sana wazee. Karibu. Au sio? Karibu
Asante,
Sawa.
sana boss.
asante.
Wazi.
Haya.